Haya, mimi naitwa John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tumekuja hapa kuzindua programu ya mafunzo ya uongozi kwa wanawake ambayo inaongozwa na taasisi yetu ya uongozi au kama inavyozoeleka kwa Kiingereza inaitwa Uongozi Institute. Ni programu ambayo inajumuisha washiriki kutoka nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia katika taasisi mbalimbali. Wapo kutoka taasisi za umma na binafsi, lakini lengo ni kuwajengea uwezo ili waweze kuwa ni viongozi wazuri, watu ambao wanaweza kutoa mchango wa maendeleo katika maeneo ambayo wapo. Msingi wa yote ni kwamba viongozi wazuri huwa wanatengenezwa. Viongozi wazuri, pamoja na kwamba baadhi yetu wanaweza kuwa wamezaliwa na vipaji vya aina mbalimbali, wamezaliwa pamoja na wana uwezo wa kiongozi, lakini wakitengenezwa, wakijengewa sifa ambazo zinahitajika, wanaweza kutoa mchango mzuri zaidi katika maendeleo ya jamii walipo, katika sekta walipo. Hii ni programu ya uongozi kwa wanawake. Na lengo kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba basi wanawake katika nafasi mbalimbali, iwe ni kwenye biashara, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye asasi za kiraia, iwe ni kokote kule, basi wanapata fursa stahiki za kiuongozi, lakini wapewe nafasi za kiuongozi sio kwa sababu ni wanawake, isipokuwa kwa sababu wana uwezo. Kwa hapa tunawajengea uwezo, tunawajengea sifa. Sasa forum hii au jukwaa hili ni nzuri sana. Nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu moja, wanapata fursa ya kubadilishana uzoefu wao kwa wao, lakini pia wanapata fursa kubadilishana uzoefu na watu walioko kwenye nafasi za uongozi. Kila mmoja wa washiriki katika mafunzo haya ana mlezi wake, wanaita wenyewe mentor au kocha wake kwenye eneo la uongozi. Kwa kama mtu kwenye eneo la biashara ana mtu ambaye amebobea kwenye biashara, ndio anamlea, anamsaidia. Kama kuna mtu yuko serikalini pia anatafutiwa mtu ambaye yuko vizuri kabisa, na yeye mwenyewe anashiriki katika kumtafuta huyo mtu katika eneo la uongozi aliko, ili kumjengea uwezo, sio tu kinadharia kwa maana ya kusoma vitabu, lakini pia kupata weledi, kupata ujuzi, kupata sifa ambazo zinahitajika katika eneo husika. Kumbe hapa tunatengeneza waleta mabadiliko, wanaita change makers. Tunatengeneza change makers katika jamii yetu, na tunakubaliana kwamba tukishiriki wote, wanawake kwa wanaume, katika shughuli za maendeleo kwa pamoja, kama msemo unavyosema, tukishirikiana, tukienda kwa pamoja tunaweza. Tukishirikiana wote kwa pamoja, basi mafanikio yatakuwa ni makubwa zaidi. Na basi asipoachwa au kundi lolote sipoachwa nyuma, basi changamoto zilizopo katika jamii zitaondokana. Na mwisho ya yote tunataka jamii ambayo imestawi, jamii ambayo imeendelea, jamii ambayo imestaarabika, jamii ambapo kuna maendeleo endelevu.